Yeah, what it is, my beautiful people. My name is Breezy Kidesh, the Cruiser, and this is Ongeda Media. Tuko powered by For Studio, nakwambia we Fly Memories. Ukitaka picha quality na video za maharusi au ndo sehemu pekee ya kuweza kuwacheki. Straight up today tuko na Chino Wanaman. Chino Wanaman bana, ameweza kutrend toka jana baada ya kusema kwamba au kuachia maandiko na maneno aliyokuwa anasema kuwa ameweza kufanya kazi na Costa Titch, marehemu huyu ambaye alikuwa anafanya vizuri kabisa kwenye game ya South Africa na vitu kama hivyo. Lakini today bwana Chino Wanaman ameonekana South Africa akiwa kwenye moja kati ya landing places ambapo alikuwa na onekana kwamba anaenda kupanda private jet na Chino Wanaman bana amekuwa ni msanii ambaye anafanya vizuri zaidi kutokana na mangoma yake ama piano na vitu kaa hizo, amekuwa na hits za hapa na pale, so imeonekana kwamba michongo imekuwa ni mengi na pesa pia inakuwa ni ya kutosha, unajua, so ma private jet sio vitu vya mchezo, na Chino Wanaman bana ameendelea ku make headlines kwa namna hiyo, na kuna Insta story yake ameendelea kushukuru mchango ambao Costa Titch ameweza kufanya kwenye career yake, maana akireflect ni sawa na story ambayo anapitia yeye. Alikuwa dancer, sasa hivi amekuwa mwanamuziki. Ni kitu kimoja ambacho kinawafanya watu wengi kuwa inspired na kuendelea kufuatilia maisha ya Chino Wanaman au mtu yoyote ambaye ametokea kwenye dancing career. Yeah. Yeah, next on tuko na Official Nandy, Princess of Africa. Na Nandy bwana, kwenye Insta story yake leo imeonekana video ambayo ni kama vile na sign mkataba, na mkataba huu bwana umetia gumzo baada ya kuonekana ni zaidi ya dola za Kimarekani shilingi 400,000, na ukiangalia kwa kawaida na kuconvert ni zaidi ya bilioni 1 na kitu, so unaweza ukaguess ni mkataba wa kitu gani? Ah, we never know. Tusubiri mpaka pale ambapo atakapo toa na kuja front na kusema kwamba alikuwa ana sign kitu gani au vipi, ana deal la muziki, hatujui. Na Official Nandy bana hajaweka wazi baada ya kuonekana kwenye Insta story zinatembea tu video za mkataba huo na price ambayo ilikuwa ndani ya mkataba. Yeah, tusubiri tu kwa yale mazuri ambayo Nandy ataendelea kutuletea. Yeah, ebana, straight up Mnyamwezini tuko na Shake Body, ngoma ambayo imetoka kitambo sana. Hii ngoma ameimba Skales ambaye baada ya Lamine Yamal, huyu ni mchezaji wa mpira kutoka Spain, anacheza Barcelona, ya kucheza ngoma yake kwenye Instagram page yake. Hii ngoma imeonekana kurudi zaidi kwa ukubwa zaidi kwenye challenge za watu tofauti tofauti. Right now ukiingia TikTok, ukiingia Instagram, watu wengi sana wana bang sana na hii ngoma, wanacheza vile style walizokuwa wanacheza Lamine Yamal pamoja na Williams. So bado ni kama vile wamemrudisha Skales ndani ya industry na hatujui itakuwaje, but yeah, let's see the way hiyo ngoma inavyotembea. Bana, next story tuko na mtoto wa Lil Wayne anajulikana kama Lil Novi, na bwana huyu ametrend baada ya kuonekana amefuata nyayo za baba yake kwenye umri mdogo sana, baada ya kuingiza verse kwenye nyimbo ya rapper Playboi Carti, ambapo verse zake zimeonyesha kushangaza watu wengi kutokana na vile babake yuko na career yenye ushawishi mkubwa sana. So watu wengi wanajiuliza ni kwamba ataenda kwenye nyayo ambazo babake ameweza kupita au vipi, anaweza kaa rapper mkali au ni kitu gani? So hayo ni baadhi ya maoni ya mashabiki na vitu kaa hilo, lakini all in all dogo anaendelea kufanya vizuri kwenye muziki, maana Rusty aliweza kutia kionjo pia kwenye ngoma ya hip hop ambayo ilikuwa inazidi kutembea na hatujui itakuwaje, maybe tunaweza tukawa na Lil Wayne part 2, hatujui, let's see itaenda kuwaje. Yeah. Na pia bwana, tuko na Kendrick Lamar. Kendrick Lamar huyu ni rapper kutoka nchini Marekani, ameendelea kuandika historia na rekodi mpya katika kiwanda cha muziki duniani kupitia wimbo wake wa Not Like Us ambao umeshika nafasi ya juu katika orodha ya Billboard Hot 100. Wimbo huo ukitambulika kama wimbo rap pekee ambao ulichukua muda mrefu zaidi top 10 kwenye orodha hiyo na ulikuwa na jumla ya wiki 27. So we see how Kendrick Lamar anazidi kufanya vizuri, anazidi kutia mahistory tofauti tofauti, na ukumbuke tu hapo juzi kati alikuwa na brains ambazo zilitoka baadhi ya watu ambao Walisema kwenye Super Bowl show halftime ilikuwa ni ina malalamiko na vitu kaa hizo, so mwana ni kama vile na wajibu tu kwa vitendo kumuonyesha kwamba yeye ni mtu wa namna gani. So Kendrick Lamar anazidi kuandika mahistoria, anazidi kuupa mziki wa rap heshima na vitu kama vile. So we keep here na tunaendelea kukupa updates za kutosha. Mi naitwa Breezy Kidesh, call me the Cruiser, and ni Wangino Media. Endelea kutufuatilia kwenye platform zetu Instagram, lakini usisahau kuja mjini YouTube ambako mchongo mzima ndo unapomalizikia. Wewe ukiingia YouTube pale search Wangino, subscribe, maliza.